Kuna hili dhambi moja ambalo kwamba Muislamu akilifanya alafu akafa hali ya kuwa hajatubia, wallahi huyu ni moja kwa moja mpaka motoni. Ni dhambi gani? Ni shirk. Shirk imejigawanya katika vikundi vingi. Kuna aina moja ya shirk inaitwa shirkul asbab. Subhanallah, hii aina ya shirk Waislamu wengi tunaifanya na hatujui kama tunaifanya. Ni pale ambapo kwamba mtu unakuwa na imani kwamba nimetoka nyumbani kwangu, nimefunga mlango wangu, yani hakuna mwizi atakaoingia nyumba yangu, yani nimeiacha iko salama. Unakosa kuweka katika moyo wako kwamba huyu ni Allah subhanahu wa ta'ala ambaye kwamba ananilinda mimi na analinda vitu vyangu, na yeye ndio anayelinda vitu vyote hapa ulimwenguni. Ama inakuwa pengine ulikuwa unatembea katika barabara ile, kidogo gongo na gari ukahepa, alafu unaanza kusema da, kama singehepa wallahi hii gari ingenigonga. Yani unaondoa ile akilini hata kusema at least alhamdulillah, Allahu akbar, kanusuru na kupata ajali kutokana na ajali kama hii. Yani unakuwa yani kama mfano mtu ametokezewa na janga, haikujii kwenye akili kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ndio kasababisha hili janga litokee na ana sababu zake. Yani kuwa sisi tunaishi katika kadari ya Allah subhanahu wa ta'ala, kama hajapanga jambo fulani kututokezea basi haliwezi kutokezea. Unakuwa unatembea mfano na mabodyguard, we ni tajiri, unaona kama ile hakuna kitu chochote ambacho kwamba kitanitokezea mimi na mabodyguard huku na huku. Unasahau kuwa Allah subhanahu wa ta'ala ndio yani sisi wote ni tegemezi lake, mpaka hao mabodyguard wako wanamtegemea Allah subhanahu wa ta'ala. Unaweka CCTV cameras katika nyumba yako ukijiamini kwa hakuna kitu chochote kitakachokuja hapa. Watu wanahofia cameras, nitawaona nitawafanya vile ninavyojisikia. Unajisahau kuwa Allah subhanahu wa ta'ala ndio anayetulinda sisi wote, bali sio hizo kamera zako. Hizo kamera zinaweza kufail. Hawa mabodyguard siku moja watashikwa na ugonjwa pia nao, kwa sababu ni binadamu wameumbwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Subhanallah, huyu Muislamu, hakikisha unawasambazia Waislamu wenzako ujumbe huu kama sadaqatul jariya, ili nao waweze kujiepusha dhidi ya shirkul asbab. Assalamu alaikum.